Kama nikikupa nafasi kitandani kwangu, utatumia muda gani mpaka ulimwage? Wewe ni mganga, nina hisia. Ninajua nachokitaka mimi. Samani mganga, nimeshamwahi lakini kwa nguvu za kichawi mganga akamchukua mume wa huyu dada. Sasa hapa ni simulizi inayomuhusu mganga wa kijiji ambaye alikuwa anapenda utamu kupita kiasi. Kupitia nguvu za mizimu, dada huyu alikuwa akiwatesa sana wanawake wa kijiji kwa kuchukua wanaume zao na kuwataka wamridhishe kitandani. Kwa hiyo wanawake wa kijiji hicho wamejikuta katika kashikashi kubwa sana na mganga kwa kuwa amekuwa akiwatesa sana kihisia. Eyo, mimi hapa naitwa Chris Mwana W, hapa ni M.R.STUDIOS. Kama utakuwa umelike, kuweka subscription yako na kucomment, basi utakuwa umetisha kinoma noma. Basi mzigo wetu unaanza kama hivi. Kuna huyu kibonge jina lake anaitwa Mega. Hapa mwanzoni mwa filamu alikuwa akimtongoza mganga. Chizi anamwambia mganga kwamba anajua kuwa ana nguvu za giza, lakini pia ana uwezo wa kumridhisha vizuri sana kitandani. Mchizi anajisifia kwamba ana rungu kubwa kinoma kiasi cha kuweza kumtosheleza mganga kabisa yani. Mega alikuwa akimshawishi mganga achane kabisa na iko cheo chake cha uganga na aje katika hali ya kibinadamu kawaida. Atapenda sana kile kitu ambacho atakwenda kumpatia katika nyumba yake. Na huyu ndo anakuwa mwanaume pekee ambaye anatamani sana kulala na mganga huyu katika hichi kijiji. Kwa kuwa mganga alikuwa hamtaki kabisa mshikaji, anamwambia kwamba amemwacha hai mpaka siku ya leo kwa sababu amekuwa akimfurahisha kinoma. Yaani amekuwa akimchekesha mara kwa mara kwa maneno ambayo amekuwa akiyazungumza, lakini hana hisia naye kabisa, hamtaki. Kisha mganga anaondoka na kumwacha mshikaji akiwa bado anatamani sana kuendelea kukaa naye hata waingie porini wakamalizane huko. Huku upande wa pili kuna mtu na mpenzi wake wanakimbia kinoma kana kwamba kuna kitu kinawakimbiza nyuma. Basi wanafika mahali binti amechoka kinoma kiasi cha kutaka kuweza kupumzika, lakini mshikaji anamtaka waendelee kukimbia, kwani ikitokea wameshikwa basi hakuna atakayebaki salama. Huyu mwamba katika hii movie hawakumpatia jina maalum, walikuwa wanamuita mume wa huyu dada. Binti jina lake anaitwa Ozioma, sasa tutamuita Ozalima, huku bwana wake tutamuita Mbosso Khan Mshedede. Kwa hiyo sasa Mbosso akamkokota mke wake kuendelea na safari. Upande wa pili kuna bwana mmoja anatokea shambani kufanya mavuno na kwa bahati mbaya akawa amekutana na mganga wa kijiji. Huyu mchizi jina lake anaitwa Nduka, ila kuna wakati tutakuwa tunalipiga chini. Basi mganga akawa ametamani sana viazi vya mshikaji ambavyo amevuna shambani kwake. Ikabidi basi mwamba ajitetee akimwambia mganga kwamba huu mwaka alikuwa anaumwa kinoma, kwa hiyo hakupata nafasi ya kuweza kulima kilimo cha kutosha. Kwa hiyo haya ni mavuno yake ya kwanza kabisa na ni machache kinoma. Hapa anafanya mpango kuyafikisha nyumbani kwa ajili ya matumizi ya familia yake. Lakini kwa ubabe mkubwa mganga akamtaka mshikaji achukue viazi vyake na kuvipeleka nyumbani kwake. Yaani mganga anataka kudhulumu chakula cha mshikaji. Basi tuje moja kwa moja upande wa pili huku tunaona Mbosso Khan amefanikiwa kupata matunda kwa ajili ya kumpatia mke wake aliyekuwa na njaa kinoma. Basi wakawa wanakula yale matunda ili kupata nguvu ya kuendelea na safari yao. Kweli bwana, baada ya kula wakanyanyuka na kuondoka zao, japokuwa walikuwa na wasiwasi kinoma. Sasa katika hichi kijiji cha Asisi kuna huyu mzee jina lake anaitwa Obalanza, na yeye pia ni mganga, huwa anasikiliza shida za wananchi. Basi hapa Nduka kwa uchungu alikuwa akimuelezea mzee kile ambacho mganga amemfanyia, kwamba alikuwa anatokea zake shambani baada ya kufanya mavuno na kupata viazi vichache ambavyo alikuwa amepanga kuvifikisha nyumbani, kwani huu mwaka hakuwa amefanya kazi ya kutosha na viazi vilikuwa ni vichache kinoma. Kwa hiyo mganga wa kike kuchukua viazi vyake amemuingiza katika hasara kubwa sana. Sasa hiyo ndio sababu inayokuuliza Nduka, nisikilize, ili kutatua hili tatizo na kutaka uende katika store yangu, chukua kiasi ambacho mganga wa kike alikichukua kutokea kwako, kisha ondoke nacho. Basi mwamba akawa anamuuliza mganga kwamba hakuna njia nyingine zaidi ya kunipatia viazi vyangu, kwani alikuwa anatamani sana kuona mganga akichukuliwa hatua zaidi. Basi Obalanza anamtaka mshikaji apoe kwa sasa, kwani siku ya yule mganga itafika tu na atashushwa chini. Basi Obalanza anamwambia Nduka kwamba kuna watu wanakuja njiani, watafika katika hichi kijiji na wataweza kubadilisha kila kitu, maana hao ndio watu pekee ambao miungu imewachagua kwa ajili ya kuweza kuja kubadilisha kila kitu katika hichi kijiji cha Asisi. Haya bwana. Basi Nduka akakubali akaondoka zake. Na huku upande wa pili Mbosso Khan Mshedede pamoja na mpenzi wake wanakutana na kibonge ambaye tulimuona mwanzoni mwa picha. Mwamba anasema hamuonekani kama watu wa hapa kwa sababu hamvai nguo kama tunavyovaa sisi. Basi ikabidi Mbosso Khan Mshedede ajielezee kwamba yeye pamoja na mpenzi wake ametokea katika ufalme wa Umudara. Kibonge anaujua huo ufalme kwamba ni ufalme ambao wakati wote unakuwa katika vita, watu wanapigana tu siku na mchana. Baada ya kutambua hilo, Mbosso Khan naye anasema kwamba wamekimbia huko kwa sababu kulikuwa kuna vita kubwa, na hapo walipo basi wamepoteza kila kitu, ikiwa ni pamoja na mali pamoja na ndugu zao. Kwa hiyo wamefanikiwa kukimbia wakiwa hai. Hivyo basi wanamwomba Kibonge aweze kuwasaidia waweze kupata mali pa kupumzika pamoja na shughuli zingine za kijamii katika ufalme huu. Basi mwamba akawapa pole sana kwa kile ambacho kimewakuta huko walikotokea. Akawaambia pia kwamba katika hichi kijiji cha Asisi kulikuwa kuna nyumba moja ambayo kuna bibi mmoja alikuwa anaishi na sasa amekwisha kufariki. Kwa hiyo watawachukua na kuwapeleka pale waweze kupumzika kwa sasa, alafu baadaye atachukua jukumu la kuweza kuwapeleka kwa mfalme ili ili waweze kupata vibali vingine vya kuendelea kuishi katika huu ufalme unaambiwa. Basi Mbosso Khan pamoja na mpenzi wake Ozalima wakajikuta wanafurahia kinoma sana baada ya kusikia kauli hiyo kutokea kwa Kibonge bwana. Moja kwa moja mshikaji akawafikisha katika nyumba hiyo ambayo alikuwa anaishi huyu bibi, na hapa ndipo mahali kwa sasa watakuwa wakiishi Mbosso Khan pamoja na mpenzi wake. Wakayatazama sana yale mazingira, kuna kitu ambacho kinatakiwa kubadilishwa kwa sasa. Kisha Mbosso akakubali akisema kwamba wanaweza kuishi hapa. Basi Kibonge alikuwa na roho nzuri kinoma, kwani hapa aliwaambia kwamba atakwenda kuwatafutia viazi kwa ajili ya kula, maana naamini kwa sasa wanasikia njaa kinoma. Mbosso Khan akaonyesha shukrani za dhati sana kwa mshikaji. Basi baada ya Kibonge kuondoka, Mwamba akawa anamwambia mpenzi wake kwamba kuna haja kubwa sana ya kuweza kubadilisha mazingira. Binti akamwomba mume wake akatafute kuni, huku yeye akiwa anafanya usafi ndani. Basi wakakumbatiana pale na nini, kisha baada ya hapo Mwamba akaondoka kwenda kutafuta kuni, huku bidada akibaki kufanya usafi. Sasa huku upande wa pili mganga ndo alikuwa akitoka katika mishemishe zake, na hapa anaelekea katika mjengo wake sasa. Lakini kwa bahati mbaya ama nzuri kwa upande wake akakutana na huyu mwamba ambaye tunamuita Mbosso Khan akiwa amebebelea kuni ambayo anaipeleka nyumbani kwake, lakini mganga akamwangalia kwa kumtamani kinoma, huku mwamba naye akiwa anatoa salamu tu ya kawaida bila kujua kwamba huyu ni mganga anaheshimika sana. Haraka sana mganga akagundua kwamba huyu mshikaji ni mgeni katika hichi kijiji kwa sababu hajawahi kukutana na mwanaume mwenye misuli kama hiyo. Kwa kuwa alikuwa amekwisha kumtamani Mbosso Khan, mganga akamwambia vijakazi wake waondoke na watakutana jioni, maana kwa sasa ana jambo kubwa la kuweza kufuatilia, jambo ambalo hawatakiwi kulijua kabisa. Basi baada ya vijakazi kuondoka, bidada akawa anaomba zile nguvu ambazo ziko ndani yake ziweze kumuonyesha mshikaji anaishi katika eneo gani katika hichi kijiji. Basi haraka sana zikatokea darubini za kichawi, na hapo sasa akawa ameona mshikaji anakaa katika eneo gani. Basi moja kwa moja akaamua kumtimbia mpaka nyumbani kwake bwana. Basi huku mshikaji alikuwa akipasua zake kuni, huku mke wake akiwa ndani anafanya usafi, bila ya kujua kwamba mganga alikuwa amekwisha kufika muda mrefu sana na anamwangalia bwana. Mwamba anapokuja kuinuka hivi anamkuta bidada ambaye anamwambia asiogope kabisa, kwani yupo hapa kwa ajili yake bwana. Basi binti anamwambia Mbosso kwamba ana maswali kadhaa ya kumuuliza. Basi kwa muda fulani hivi mwamba alikuwa akimwangalia kwa dharau, ndipo hapo binti akamwambia kwamba yeye ni mganga katika hichi kijiji, kwa hiyo akizungumza naye inabidi azungumze kwa heshima na adabu kubwa kinoma. Kisha akamwambia kwamba anajua kabisa kwamba yeye ni mgeni katika hichi kijiji. Mwamba kwa adabu akakubali kwamba yeye ni mgeni kabisa hapa. Basi mganga akamtazama kwa jicho fulani vile kumtamani, kisha akamwambia kwamba misuli yako imekuwa ikinivutia kinoma, yani toka nilipokuona, na anaamini kabisa kwamba kwenye 6 kwa 6 ataweza kumuendesha vizuri, kwani ana misuli na nguvu za kutosha. Basi mganga akiwa anazungumza pale, mara ghafla Uzalima akatoka nje baada ya kusikia sauti yake, lakini mganga anamtuliza akimtaka asizungumze, huku akiendelea kuongea na Mbosso Khan akimuuliza kama atampatia nafasi ya kuweza kulala naye katika kitanda kimoja, atatumia muda gani mpaka aweze kulimwaga bwana. Yaani kiufupi mganga alikuwa anamtaka Mbosso awe mpenzi wake kuanzia sasa na aachane na mke wake, jambo ambalo kwa upande wa Mbosso ilikuwa ni gumu kinoma, kwani anamuonya kuwa yeye ni mganga na hakutakiwa kuzungumza maneno ambayo anayazungumza kwa sasa. Na hapo basi mganga anamtuliza akimwambia anyamaze kimya, kwani yeye ni binadamu kama binadamu wengine, na hata hivyo anazo hisia kama watu wengine walivyokuwa na hisia. Basi akaendelea tena kuendelea kuisifia misuli ya Mbosso Khan, huku jamaa akiwa amekaa anamshangaa tu. Basi kwa woga sana Uzalima akawa anamwambia mganga kwamba mshikaji ameshawaiwa tayari, yani akimaanisha kwamba yeye tayari ni mke wake. Unasema amechukuliwa? Amechukuliwa na nani? Wewe? Mbosso Khan akaingilia akisema kwamba hahitaji kabisa kulala na mganga, hataki kabisa chochote kutoka kwake. Binti anamwambia kwamba hasijaribu tena kukiuka kile ambacho anaambiwa na mganga. Kwa hiyo kwa mara ya mwisho anampatia nafasi nyingine. Anamtaka mwamba aweze kumfuata nyuma yake kwa amani, la sivyo atamlazimisha kwa nguvu. Kisha akamwambia tuondoke, akageuka zake. Mwamba akabaki anamshangaa tu. Ozalima akawa amemshikilia pale akimwambia kwamba hauendi popote mume wangu. Lakini kwa bahati mbaya mganga akawa amerejea na akampiga mshikaji kimbola. Kuanzia sasa jamaa atakuwa hajitambui tena. Binti akawa anamuita, anamuuliza kuna shida gani kwani imekutokea? Mbona unatabasamu ovyo? Kisha mwamba akaanza kumfuata mganga nyuma. E bwana, kwa upande wa Ozalima hapa ilikuwa ni mpya sana kwenye macho yake, kwani hajawahi kuona mtu akipigwa juju kama hivi. Alijaribu kumfuata mume wake, mume wake akamsukuma chini, ndo hapo sasa akajua kwamba Mbosso Khan mshedede ndani yake sasa kuna mtu mwingine sio yeye tena. Basi binti akabaki akiwa na maumivu kinoma, kwani ni siku ya kwanza hata hajaweza kuuvusha usiku wake. Basi mganga anafika nyumbani kwake na hapa anawakuta vijakazi wake ambao mara zote huwaga wanamlinda, na nyuma yake alikuwepo Mbosso ambaye kwa sasa alikuwa hajitambui, haelewi yeye ni nani. Kisha mganga akasema, naamini mmeona kwamba nimekuja na mgeni hapa nyumbani. Kisha binti akageuka kumtazama mgeni mwenyewe. Siku ya leo ni kutetemeka tunaambiwa. Sitaki usumbufu wowote kutokea kwenu nyie wote wawili. Yule jamaa alileta viazi vyake? Ndiyo mtukufu, alivileta viazi vyake. Basi binti akamwambia kijakazi wake amwandalie viazi kadhaa kwa ajili yake, kwani siku ya leo ana shughuli nzito sana ya kufanya na mgeni wake. E bwana, kumeanza kuchangamka, usitoke. Cha kufanya subscribe, kisha weka like yako na comment. Na kama utakomeshea utakometisha kinoma noma. Basi tunamwona binti akiwa anaingia zake ndani huku Mbosso Khan akiwa nyuma yake bwana, anakwenda kumridhisha. Unaambiwa mwamba hapo alipo hajitambui, hajui yeye ni nani wala hajui anakwenda wapi. Basi maskini ya Mungu upande wa pili huku mke wake amekwisha kuanza kumtafuta, yaani anatafuta mahali ambapo yule mganga anaishi.
Binti akiwa njiani anakutana na Nduka na hapa anamuuliza njia ya kwenda kwa mganga ambaye amemchukua mume wake. Wewe elekea tu upande huu, unapofika pale mbele upande wa kushoto nyumba ya kwanza utakayoiona pale ndo ya kwake. Kweli bwana, muda si mrefu binti akawa amefika nyumbani kwa mganga. Akiwa anamuita mganga pale akatokea kijakazi wake. Kijakazi anamwambia kama analijua jema kwake basi ni bora tu akaondoka mahali hapa maana litamkuta jambo. Haraka sana baada ya kuisikia sauti ya huyu dada, mganga akawa ametoka nje. Anafanya nini huyu hapa? Binti akanyenyekea sana mbele ya mganga. Ninakuomba kwa jina la mizimu, tafadhali mwachie mume wangu, ndo kila kitu katika maisha yangu, tafadhali. Binti akamtazama huku akimwambia kwamba ni mwanaume wako unasema, si ndio? Hautopata upendeleo wa kuweza kumuona tena katika maisha yako. Sasa ondoka hapa, sitoenda popote, mwachie aende. Ozalima akajikuta ameongea kwa hasira sana mbele ya mganga, na alipotaka kumshambulia basi mganga akawa amempiga juju pale. Kwa kutumia nguvu zake mganga akamwambia kwamba utaendelea kubakia kuwa huna nguvu mpaka utakapoondoka hapa. Kwa hiyo kwa sasa ondoka, na akamtaka kamwe asiweze kurejea katika nyumba yake. Basi baada ya pale binti naye akawa hajielewi kama jinsi ambavyo mume wake alichukuliwa tu katika mikono yake kwa kutumia nguvu za giza. Mganga akaondoka zake na binti naye akaamua kushika njia. Basi kwa bahati nzuri binti akiwa njiani anakutana na Mega bwana. Na kama unakumbuka vizuri, Mwamba alikwenda kutafuta viazi kwa ajili ya kuwasaidia chakula cha mchana. Mwamba alikuwa bize kuwatafuta kwa sababu alipofika katika nyumba yao hakuwakuta kabisa. Mara ghafla anashangaa binti anapita kama hamuoni vile. Basi akawa anamuita mgeni, mgeni, lakini binti ageuke. Alipomshika tu hivi kuna kitu kikawa kimemtoka binti huyu. Ndipo hapo sasa binti ufahamu wake ukamrejea, akawa anashangaa yuko mahali gani kwa sasa. Basi Mwamba akamwelekeza njia ya kuelekea nyumbani, kwani binti tayari alikuwa amekwisha kusahau kila kitu. Wanapofika nyumbani, Ozalima anamweleza Mega kwamba mganga alitimba maskani kwake na kumchukua Mbosso. Hey! Mega akashangaa akisema, hii haionekani kuwa nzuri kwenu nyie. Ni mara ya kwanza mmefika katika hichi kijiji na mmekutana na janga kama hilo. Jamaa anasema kwamba mganga ametembea na wanaume wote katika hichi kijiji kasoro yeye peke yake. Eti kwa sababu jamaa ana nguvu sana yani kuliko mwanaume yoyote katika hichi kijiji. Sitomwacha ashinde kabisa. Anatakiwa kumwachia mwanaume wangu. Hii ndio kitu pekee ambacho ninacho kwenye maisha yangu. Basi upande wa pili kulikuwa kuna huyu mshikaji ambaye alikuwa anavuna viazi katika shamba la baba yake ambaye alifariki miaka mingi kidogo iliyopita. Ghafla anasikika sauti ya mganga akimwambia kwamba apeleke viazi hivyo katika nyumba yake. Kama kawaida yake, binti alitaka kumdhulumu huyu kijana. Dogo akamjibu, mama yangu ni mjane maskini tu na hatuna chochote cha kula. Na hii ndio njia pekee ambayo inatufanya sisi tuendelee kuishi hapa duniani. Unampandishia mganga sauti, si ndio? Binti akawa amekasirika, lakini mwamba anamwambia kwamba hamuogopi hata kidogo, kwa hiyo hamtishii. Hili sio shamba lako wewe, ni shamba la marehemu baba yangu. Wewe pamoja na kila mtu katika hichi kijiji mko chini yangu mimi. Sasa utafanya ninachokuambia au utaendelea kukataa? Sitofanya unachosema wewe. Basi kwa hasira mganga akawa amempoteza pale kwa nguvu za kichawi. Ama kwa hakika binti alikuwa anatumia nguvu zake vibaya mno kuwatesa wanakijiji, kisha anawaagiza vijakazi wake wachukue viazi ambavyo dogo alikuwa amekwisha kuvivuna pale. Sasa huku nyumbani kwake mganga kuna mama amekuja anafoka kinoma. Yuko wapi? Mtoeni nje. Yuko wapi? Angalia mama mtu mzima kama huyu mume wake amechukuliwa. Basi binti akatoka nje kwa hasira kinoma akimtaka mama huyo aondoke. Lakini mama huyo alikuwa akimcheka tu na kumtazama kwa ujasiri. Umewezaje kuja katika nyumba yangu? Haujui kwamba hii ni sehemu takatifu? Kama ingekuwa ni sehemu takatifu basi usingeitumia kwa kulala na wanaume za watu. Mama akaongeza akimwambia, wewe huna aibu kabisa na wala hauna utu. Wewe ni mojawapo ya waganga ambao hawajai kutokea kabisa katika hichi kijiji. Kwa kuwa umekuja kuongea ujinga mbele ya mizimu ya Asise, utabakia kuwa chizi katika maisha yako yote. Kwa hiyo mama wa watu akawa amelaaniwa pale. Na kweli haikuchukua muda mrefu mama wa watu akaanza kuchekacheka mwenyewe pale, ikimaanisha kwamba uchizi tayari umeshamvaa. Basi mama wa watu akatoka kwa mganga akiwa tayari ni chizi, njia nzima analia kwamba anamtaka mume wake, lakini katika hali ya kwamba haelewi chochote kinachoendelea katika hii dunia. Basi kwa upande wa Ozalima akawa amefika nyumbani kwa Balonza akimwomba amsaidie kumpata mume wake. Binti akamuelezea Balonza kwamba mwanamke mzee alimlea katika kijiji ambacho ametoka miaka ya zamani, alikuja katika huu ufalme na akamkuta mwanamke ambaye alikuwa amekwisha kuzaa lakini amefariki. Kwa hiyo aliamua kumchukua mtoto na kuondoka naye. Mama huyo hakuwa na mtoto, kwa hiyo alimtunza kama mtoto wake mwenyewe, lakini amefariki miaka miwili iliyopita. Na hapa tunagundua kwamba Ozalima ni mzao wa ufalme wa Asise. Basi kumbe Balonza anaijua stori yake kamili kabla hata hajazaliwa. Naijua stori yako, stori ya kijana mmoja hivi katika huu ufalme aliyekuwa amemuoa mwanamke wa kawaida kabisa, lakini kwa bahati mbaya hawakuweza kupata mtoto kabisa, yani katika maisha yao ya ndoa. Mwanaume yeye hakuwa na tatizo kabisa na hilo swala, kwani alikuwa anaamini kwamba mtoto atakuja kwa wakati wake, lakini mwanamke alikuwa amechanganyikiwa vya kutosha. Kwa stori ya mzee, binti aliamua kwenda kuzungumza na mizimu ya ufalme, akaiomba mizimu hiyo iweze kumpatia mtoto kwa njia yoyote ile, hata kama itakuwa na gharama kubwa. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba kabla mtoto hajazaliwa mume wake alifariki. Kwa hiyo binti akajikuta amechanganyikiwa mno, moyo wake ulikuwa na majeraha makubwa sana. Kwa hiyo baada ya hapo akajikuta anakimbia katika ufalme, anakimbia kimbia hovyo kama kichaa. Lakini hatimaye mwanamke huyo alifanikiwa kuweza kujifungua huyo mtoto, lakini alifariki. Kwa hiyo huyo mwanamke alikuwa ndo mama yako.
na huyo mtoto mwenyewe basi ndio wewe. Abalonza anamwambia Uzalima kwamba yeye ndo mtu pekee ambaye wamekuwa wakimsubiria kwa muda mrefu sana, kwani yeye ndo mtu pekee ambaye anaweza kutengeneza amani katika hii ardhi, akimaanisha kwamba yeye kachaguliwa kabisa, yani mizimu imemchagua kuja kutengeneza amani katika hii ardhi ya ufalme wa Usise. Basi mzee akamwelezea mchakato mzima wa kuweza kutengeneza amani hiyo katika ardhi hii, akimwambia kwamba unao msitu mmoja ambao unatisha sana, unaitwa msitu muovu. Atakwenda huko na atakuta mto fulani hivi, anatakiwa kuchota maji na kuyaleta maji hayo katika ufalme huu. Anamwambia kitu cha muhimu akisema kwamba atapokunywa maji hayo akiwa amesimama katika ardhi ya ufalme huu, kila kitu kitakuwa kimekwisha kabisa, na pia maji hayo yanaweza kumponya mtu yoyote yule. Basi upande wa pili, mganga ameshagundua kwamba Abalonza ana mpango wa kuweza kumharibu, kwani binti yule akiweza kupata maji ambayo yanatoka katika msitu mwovu ataweza kummaliza kabisa baada ya kunywa maji hayo. Basi kijakazi wake anamwambia kwamba kama anaweza amwachie mume wake, na baada ya kumwachia mume wake Uzalima hataendelea kumfuatilia kabisa. Lakini kwa upande wa mganga utamu tayari umekwisha kumkolea, hataki kabisa kumwachia jamaa, kwani akimwachia hataendelea kuenjoy vile anavyokuwa na enjoy hapo kabla. Basi binti akawa anamsifia mshikaji akisema kwamba yuko vizuri sana kitandani, hakuna mwanaume yoyote alishawahi kumfanyia kitu ambacho anamfanyia, kwa hiyo hawezi kumwachia kaenda. Basi binti kutokana na hayo akaweka nadhiri kwamba atapigana na Balonza mpaka aweze kummaliza, maana la sivyo anaweza kuondoa kitu cha muhimu sana katika maisha yake. Huku upande wa pili binti amemfikishia kibonge maagizo ambayo amepewa na Balonza. Maagizo yalikuwa ni magumu sana. Mshikaji anamshauri kwamba asiende, huku binti akimwambia kwamba hiyo ndio njia pekee ambayo imebakia, anatakiwa kwenda kumsaidia mume wake na pia anaweza pia kusaidia ufalme. Ufalme gani? Tafadhali nipe nafasi. Mwamba akawa anasema kwamba anajua Mbosso ana kitu kikubwa sana, ndio maana hao wawili wanamgombania, lakini mimi ni mwanaume wa shoka, ninao mara mbili yake. Basi binti Uzalima akajikuta anashangaa huku anabaki anacheka tu, maana hapa Mwamba alikuwa akijipigia debe akimtaka binti aweze kumsahau kabisa Mbosso na aanze maisha na yeye. Da, hii ilikuwa ni noma sana wazee. Basi binti akawa anamcheka akisema kwamba ana vituko sana, fikiria anachokwambia, usiende, enjoy ya kwangu basi. Basi siku sio nyingi binti akafanyiwa ibada kubwa sana na Balonza, ibada itakayoweza kumsaidia anapokwenda huko msituni, katika msitu wa kutisha, aweze kurudi na kile ambacho ameagizwa, yani aweze kufikia maji ya mto na kuyachota na kurudi nayo katika ufalme huu. Mkononi mwake mzee alikuwa na kete fulani za ajabu ambazo baadaye zinatoa mwanga kuashiria kwamba ziko tayari kwa ajili ya kazi nzito atakayokwenda kuifanya binti huko. Kisha mzee anazikabidhi kete zile katika mikono ya binti, atazitumia kama kinga yake, yani kama silaha. Basi huku upande wa pili mganga bado haelewi, unaambiwa anazidi kupenzika tu na Mbosso, lakini kwa kuwa amemloga, kuna wakati unafika mshikaji anakuwa nazima kabisa. Kwa hiyo anajikuta akilazimika kutumia uchawi kila wakati kwa ajili ya kupata kile ambacho anakihitaji. Basi huku upande wa pili mzee anamwambia Uzalima kwamba huku atakutana na viumbe vya ajabu ambavyo vitabadilika kuwa binadamu wa kawaida. Viumbe hivyo vitakuwa vinajifanya vinamjua. Kwa hiyo kwa usalama wake akiviona tu anatakiwa kukimbia kwa uwezo wake wote na hatimaye aweze kuyapata maji ya mto na kuyaleta katika ardhi hii. Basi rasmi binti akaanza safari yake kuingia katika msitu wa kutisha, huku mzee akimtakia baraka nyingi sana huku anakokwenda afanikishe lile ambalo linampeleka huko. Lakini kabla binti hajaingia katika msitu wa kutisha, njiani anakutana na mganga ambaye anakuwa ni kikwazo cha kwanza kwake. Anampiga binti kwa uchawi na kumdhoofisha binti, anaanguka chini akiwa na maumivu makubwa sana yani. Uzuri ni kwamba anatokea Balonza na binti anajaribu kumpiga kwa uchawi wake, lakini mzee anazuia pale, wakati ambao Uzalima alikuwa na hali mbaya sana na ikiwa ni mwanzoni kabisa mwa safari yake. Basi mzee anampa onyo kubwa sana binti akimwambia sijaribu tena kuendelea kufanya anachokuwa anakifanya. Kisha anamponya binti na kumtaka aendelee na safari yake kwenda katika msitu wa kutisha. Binti ananyanyuka na kuendelea na safari yake bila uoga. Uzalima anafanikiwa kuingia msituni huku anakutana na viumbe wa kutisha kinoma, lakini kwa kupitia kete za ajabu alizopewa na Balonza anazitumia kuweza kuharibu nafsi chafu ambazo zilikuwa zikimfuatilia msituni humo. Jaribu jingine, Uzalima anakutana na mwanaume wake, anamwambia kwamba asingekuja huku, angekuwa sawa tu. Anamtaka pengine angekuwa na uvumilivu tu na angemrudia, wangeendelea na maisha yao kama kawaida. Binti anashindwa kuamini kama huyu ni mume wake au vipi. Anayakumbuka maneno ya Balonza akimwambia kwamba asijaribu kumwamini mtu yoyote yule. Ikafika wakati mwamba akawa anamng'ang'ania, lakini binti kwa kutumia kete alizopewa na Balonza akaweza kabisa kuiharibu nafsi hii. Kisha nafsi ile ikapotea na kumwacha binti akiwa na woga kinoma yani. Lakini pia hakukata tamaa, akaendelea na safari yake. Anapofika mbele tena anakutana na mwanamke mwingine ambaye anamkaribisha chakula pamoja na kinywaji, akimwambia anajua kuwa atakuwa na njaa pamoja na kiu, kwa hiyo achukue chakula pamoja na kinywaji aweze kula kwa ajili ya kuendelea na safari yake, kwani msitu huu ni wa kutisha sana. Binti anapomtazama anajua kabisa hii itakuwa ni michezo kama ile michezo iliyopita, kwa hiyo anafikiria tena kufanya kitendo kama alichokifanya kwa wale wengine waliopita. Kwa hiyo anazinenea kete maneno ambayo alipewa na Balonza na kisha anamtupia binti yule, na binti yule anapotea pale pale. Inamaanisha kwamba katika msitu huu hakuna kiumbe ambaye atakutana naye atakuwa ni kiumbe sahihi. Kwa hiyo anatakiwa kuwa makini sana popote pale atakapokuwepo. Wakati wa Balonza anamwombea sana binti aweze kufanikisha kile ambacho anakiendea katika msitu wa kutisha. Ulifika wakati binti akawa anakutana na maiti katika msitu huu, watu ambao walikuja katika msitu huu na wakashindwa kutoka.
Inatisha sana, lakini binti hataki kurudi nyuma, hivyo anaendelea na safari yake. Basi upande wa pili kwa mganga, baada ya Mbosokani kuwa hajiwezi kabisa, hali yake ni tete sana, binti anamtaka Mega aweze kumchukua na kuondoka naye, na Mega anauchukua mwili wa Mbosokani kwa ajili ya kupeleka mpaka katika makazi yake ya mwanzoni, na hatimaye basi anafanikiwa kumfikisha Mbosokani nyumbani kwake, mahali ambapo alimkabidhi mara ya kwanza kabisa. Kisha anamlaza katika mkeka na kwenda mpaka nyumbani kwa Balonza kwa ajili ya kuomba msaada. Lakini mzee anamwambia kwa sasa inabidi amwache akae katika hali kama hiyo, kwani mke wake atakaporudi atapona na kila kitu kitakuwa sawa kwa upande wake. Basi kwa upande wa Zalima anafanikiwa kufika katika mto mtakatifu ambao alitakiwa kuchota maji yake, na hapa anayachota maji yake na haraka sana anaondoka katika eneo hili, kwani ni eneo la kutisha sana. Anapokuwa njiani kurudi katika kijiji chake anakutana na mganga mwovu ambaye anamzuia njiani. Anamwambia kwamba hatomweza kabisa kwa maji ambayo amekuja nayo katika hichi kijiji. Basi anampiga kwa nguvu zake za kichawi na binti anadondoka chini. Lakini ghafla anatokea Balonza na kumpiga kwa nguvu za kichawi pia. Binti anayoseka, na hapo sasa Ozalima anapata nguvu nyingine. Pale pale Ozalima anakunywa maji ambayo ameyafuata katika msitu mwovu, na hapo anapata nguvu nyingi kiasi cha mganga mwovu kudondoka chini kwa maumivu makubwa sana yani. Kisha Balonza pamoja na Ozalima wanaondoka katika eneo la tukio, huku akimwacha mganga katika hali mbaya sana unaambiwa. Ozalima anapofika kwa Balonza anamkuta mume wake ambaye yupo katika hali mbaya, lakini anapomshika tu mume wake anapata nguvu tena na kuamka. Wakati huo mganga mwovu anafanikiwa kujikokota mpaka kufika katika mjengo wake, lakini akiwa katika hali mbaya sana, hajiwezi, si mwili si roho yake. Na baada ya hapo sasa Ozalima anakuwa mganga mpya katika huu ufalme. Analetewa kesi mbalimbali ambazo zilitokea kutokana na mganga mwovu ambaye alikuwa kipindi cha zamani. Kama hapa analetewa kesi ya kijana mmoja ambaye alikataa kumsikiliza mganga na akabadilishwa kuwa jiwe. Kwa hekima na kwa upendo ulio mkuu, binti anaamua kuligeuza jiwe lile kuwa binadamu kama kawaida, na dogo anarudi katika hali yake ya kawaida kama ilipokuwa hapo mwanzo. Na pia anakutana na yule mama ambaye aligeuzwa kuwa chizi baada ya kumfuata mganga mwovu na kumtaka aweze kumwachia mume wake. Binti anamponya na kumrudisha katika hali yake ya kawaida. Ndipo hapo sasa mama watu ufahamu wake unarejea, anaondokana na kifungo alichofungwa hapo zamani. Basi mwisho wa simulizi tunamwona binti akifika katika mto mtakatifu. Hapa anaweka kiapo kwamba atakuwa ni mojawapo ya waganga makini sana katika hichi kijiji. Atahakikisha kwamba kutokuwa kuna haki pamoja na usawa. Kisha anaiweka sadaka yake katika maji ya mto. Kuanzia sasa hakuna atakayekuwa chini ya mwenzie, hakuna atakayemtesa mwingine. Na kufikia hapa sasa nakuwa sina ziada tena katika hii story. Mimi hapa ni Chris Mwana W na hii hapa ni M.R.STUDIOS. Basi kama utakuwa umelike, ukashare, ukaweka comment yako, utakomentisha kinoma noma. E bwana, nikwambie kitu kimoja tu, mimi hapa nakupenda sana hata kama hakuna anayekupenda katika hii dunia. Basi Mungu akulinde na akutunze, akupatie kila hitaji la moyo wako. Tukutane siku nyingine. Bye.